أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يقربنا منك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اجعل لنا كل صعب سهلا، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darasa zetu za alfajiri, alhamdulillah, tunawashukuru ndugu zetu wote ambao wanajiunga nasi katika darasa hizi. Basi leo inshallah kwa muktasar tutazungumzia suala la fadhila za mtu kujifunza, halafu baada ya kujifunza naye akawafunza wenzake au akawalingania wenzake, kwani hili vile vile ni swala la msingi ambalo baadhi yetu tulikuwa tunaona labda huwa ni jukumu la mashekhe tu, na endapo inapokuwa katika mujtamaa au katika jamii ambao watakosekana watu ambao wanajifunza kwa namna moja ama nyingine, halafu wakajitolea kama mnavyojitolea nyinyi, alhamdulillah, katika kuchota elimu kuna kule, basi inakuwa ni likikosekana swala hilo, basi inakuwa ni janga kubwa sana. Na sisi kama Waislamu tunatakiwa tuhakikishe kwamba hili swala linakuwa ni swala endelevu ili kuiokoa jamii ya kizazi chetu na kizazi kijacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh anasema fadlu ta'limi nasi wa da'watihim ila alkhair, ubora au fadhila za mtu kwanza kujifundisha yeye mwenyewe, kwa sababu huwezi ukajifunza, huwezi ukasomesha au huwezi ukalingania pasina kujifunza. Sote tunatakiwa tujifunze walau yale mambo ya msingi ambayo mtu, kwa sababu kabla hajamlingania mtu halafu baadaye akamuongoza, hatutaki kwamba yule mtu amuongoze sehemu ambayo inakuwa sio, na takriban mtu humuongoza mwenzake kwa mujibu wa vile alivyoongozwa yeye. Kwa hivyo hapa lazima Muislamu atahadhar kwamba katika kuongoza kule asije akaja akampotoa, maanake lengo na madhumuni ni kuongoza, lakini asije akapelekea katika kumpeleka katika sehemu ambayo ni shubha au kumpotoa kabisa. Naam. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Sadaqallahu al-azim. Kwa hivyo chanzo cha sisi kujifunza halafu na kufanya nini, kuongoza wenzetu, ni kufuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni yule ambaye Allah anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, Suratul Jumu'ah. Anasema ni Mwenyezi Mungu aliyemtuma. Chanzo cha uongozi ni kwamba mitume iliyopita, taban sisi tunaamini kwamba Uislamu haujaanzishwa na Sayyidina Muhammad. La, Mtume Sayyidina Muhammad yeye alikuwa ni kielelezo tu au ni mwendelezo wa miongoni mwa wale waliotumwa katika kuongoza watu. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu yeye ni yule ambaye ba'atha fil ummiyina, aliyemtuma Sayyidina Muhammad fil ummiyina, katika watu ambao ummiyina ni watu ambao walikuwa kipindi kile hawajui kusoma wala kuandika. Al-ummiyi manake ni mtu ambaye kinapoandikwa kitu hawezi kukisoma na wala yeye hawezi kukiandika. Inaitwa hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hivyo. Taban halatul arab, Waarabu wengi walikuwa ni hivyo katika kipindi kile, walikuwa hawajui kusoma kilichoandikwa wala hawajui kuandika wao wenyewe. Haimaanishi kwamba hawakuwa intelligent people, la, they were very intelligent people, lakini ilikuwa ni katika society ambayo ummi au mujtamaun ummi, yeah. Kwa Mwenyezi Mungu anasema katika mujtama, katika society ile ile, lakini Mwenyezi Mungu alimtohoa, alimtuma miongoni mwa wale wale fil ummiyina, miongoni mwa watu wengi waliokuwa hawajui kusoma wala kuandika, minhum, miongoni mwa rasulan, tena akamtuma mtume au mjumbe, yatlu alaihim ayatihi, aje kufanya kazi moja tu kwamba awasomee aya zake, maamrisho yake Mwenyezi Mungu, instructions, you can put it this way. Allah wanted Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam to come and teach the entire mankind about his instructions. Vipi anataka watu waishi katika dunia yake. Sote tunasema katika tafsiri za Qur'an hatumiliki kitu, Mwenyezi Mungu anamiliki sayari zote hizi, eh? Kwa hivyo anataka kama mtu aliyo manufacture ile gari, aliyotengeneza gari new model, sijui Tesla, sijui nini Tesla, sijui gari gani, zote zile ukija zinakuwa zina instructions zake zile.
Zina catalog, zina instruction, unatakiwa uendeshe hivi kwa spidi fulani, alafu ufanye service, alafu ufanye hivi. Ndio Mungu alitaka sisi tuishi hapa kwa mtazamo huu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamtuma Sayyidina Muhammad katika mujtama ambao walikuwa ummiyin, katika watu ambao walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, yatlu alaihim ayatihi, ili wapate kuwasomea maamrisho yake na aya zake na instructions zake, wayuzakihim, na watakase, kwa sababu walikuwa katika hali mbaya sana kama tunavyofahamu, hakuna ustaarabu, hakuna mfumo wa kuishi, watu wakiishi tu. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, yani ili Mwenyezi Mungu akamtuma Sayyidina Muhammad ili apate kufanya nini, aje kuwafundisha watu wa pale pamoja na the entire universe, pamoja na ulimwengu mzima, ili apate kuwafundisha kitabu, maandiko, walhikma, pamoja na hikma. Hapa Mwenyezi Mungu kataja vitu vingi, alkitaba walhikma, yani kitabu kwa maana ndio instruction, ndio Qur'ani, na hekima ya kuishi, ustaarabu, ndio maana ustaarabu. Mtu ukiwa unafuata kanuni tu lakini huna ustaarabu vile vile unakuwa haitoshi. Lazima ufuate kanuni kwa maana instruction za Mwenyezi Mungu, ufuate maamrisho yake, alafu na hekima. Na Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anasema man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, na yule ambaye atabahatika kupewa hekima ya katika maisha, hekima katika ustaarabu wa kuzungumza, ustaarabu wa kuishi na wenzako, ustaarabu wa kufanya kazi, ustaarabu wa maisha, basi huyo ametunukiwa kheri nyingi sana. Ukimwona mtu bwana ana hekima, unamtukana, unamdhalilisha, lakini anakutizama, lakini mtu hekima si mtu reactive person, ni mtu ambaye very proactive, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mtu very proactive, alikuwa anapanga zile karata zake. Si uende tu ukamtupie taka tu, uende ukamtukane, ukamtemee mate. Taif kule alipigwa mawe vibaya sana, aliona kwamba labda akienda kule baada ya ile hijra mwanzo, tunakumbuka katika sira hijratul ula ila al-Habasha, masahaba waliotumwa waende kule, wakaenda kule alhamdulillah, wakapata himaya, alafu wakasikia kwamba hali ishatulia huku Maka, wakarudi. Kurudi huku wakakuta kumbe hali bado ni tete, hali ni mbaya, wakarudi tena kule Habasha. Na katika historia alisema walirudi mara mbili, wakakaa tena kule, baadaye tena wakaona kidogo, wakasikia hali nzuri, wakarudi. Lakini still mara ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kwenda Madina kwanza, akaona labda nikimbilie Taif hapa asa khairi, huenda nikapata nusra. Ndio kule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe, alipata mitihani mikubwa sana. Lakini hikma Mtume alitumia, alikuwa na uwezo, alikuwa na amri, ushajua na malaika, akaambiwa sema sisi tufanye unavyotaka wewe, tufanye nini, tulete upepo hapa tuangamize. Lakini katumia hikma hasa kwamba anaweza kazaliwa miongoni mwao hawa watu kizazi ambao wakaniamini, na ndio hivyo hivyo vilivyokuwa. Hikma zinakuwa zinasaidia, japokuwa mtu anapokuwa katika hali ile anakuwa anaumia. Na hikma sio maanake uwe mpole maanake 24/7, la, na baadhi ya wakati hikma maanake lazima uwe mkali tena sana, ndio hikma yenyewe. Hikma maanake ni kutumia akili kwa mujibu wa hali halisi ya mambo ya hali ile, ndio maana hikma, sio kwa maana hikma mtu awe ndo mpole 24/7. Hiyo ilikuwa ni tunazungumza bado katika aya ya mwanzo tu. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu vile vile anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abi Mas'ud amepokea kwa Mtume anasema man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, au man dalla ala khairin au adallu ala khairin kafa'ilihi. Katika riwaya nyingine Mtume anasema yote ambaye atajifunza halafu atamuonyesha mwenzake, atamfunza mwenzake jambo jema, basi falahu mithlu ajr fa'ilihi, basi ujira wake anakuwa kama vile vile kama yule mtu aliyefanya kheri. Yani ukimuonyesha tu mwenzako ule wema uko hivi, ukimsomesha mwenzako Qur'an, ukimfahamisha tu ahkamu sala, ukimfahamisha bwana, hii funga hii hubatilika hivi hivi, hii funga hii huongezeka daraja hivi hivi hivi, hii zaka hii kama hujatoa adhabu zake zinakuwa ni hivi hizi hizi, sala Mwenyezi Mungu ayampandisha na zaka. Haya masuala ya kuishi na mumeo vizuri au mkeo vizuri yako hivi hivi, fiqhul basi wewe ni sawa sawa ni kwa mtu ambaye umefanya ule wema wenyewe kama vile vile ukitoa sadaka. Akhrajahu al-Imam Muslim. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala man daa ila hudan kana lahu min al-ajr mithl ujuri man tabi'ahu, yeyote ambaye ataonyesha atamwelekeza mtu kwenye uongofu, basi Mtume anasema atapata ujira kama ule ujira ambao wale watu ambao wameonyesha watakuwa wamefuata. La yunqasu dhalika min ujurihim shay'a, ila na yeye hatapunguziwa chochote katika ujira wao. Waman daa ila dhalalatin, yote ambaye atamuelekeza atamuelekeza mtu katika uovu na dhalala, ni generic term, wanasema wazungu ni generic term. Dhalala manake si lazima umwelekeze mtu akaibe. Dhalala ni vitu vya aina nyingi, yani it's a broad concept. Yani unapomfundisha mtu tabia mbovu, basi naye akaipick that filthy habit, that bad habit, basi ushamwingiza mtu katika dhalala. Kwa maana kwamba kwa kadri ile tabia, of course atakuwa yeye masula amama Allah siku ya Kiyama, lakini vile vile chanzo ilikuwa ni wewe au ni mie. Kwa lazima tutahadhari kabisa katika masuala haya, katika kukaa na wenzetu tunapokuwa tunazungumza, tunaelimishana, usije mtu kwanza ukampa mtu jambo baya likaja likaselelea kwa ule binadamu mwenzako. This is very very maanake ni kitu ambacho kinahatarisha sana. It's so precarious, it's very bad. Lazima tuwe tuna tabia zetu. Saa nyingine sisi tunapenda kusema watu, tunapenda kufanya. Kwa hivyo mtu usije ukamwambukiza dhalala, yani uovu, usije ukamwambukiza mwenzako. Jitahidi ukae na kampuni au ukae na marafiki ambao watakutoa katika uovu kupeleka katika kheri, sote kwa pamoja. Man daa ila dhalalati, na yote ambaye atamlingania mwenzake, atamuonyeshia, atamwashiria uovu, kana alayhi min alithmi mithl athama man tabi'ahu, mithl athimi man tabi'ahu, na yeye atakuwa vile vile na fungu lake kama wale ambao waliofanya ule uovu ule. La yunqasu dhalika min athamihim shay'an, na wala hatapunguziwa katika madhambi yao chochote. Yani chochote ambacho mtu atakipelekea katika uovu, basi na wale akiwafundisha wale, whether directly or indirectly, wale watu wakajiingiza katika uovu au wakarithi tabia za kiovu, basi Mtume anasema na yeye atakuwa ameshiriki katika uovu huo na hatapungukiwa, hatapunguziwa chochote katika uovu huo. Naam, bado tupo katika ile nukta ya kwamba umuhimu sisi kujifunza mambo ya mema, alafu tukafanya nini? Tukawafundisha wenzake. Katika hadithi nyingine, an Abi Umama al-Bahili qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake, wa ahlu samawati wal ard, na malaika wa mbingu na ardhi, malaika wa mbingu na viumbe vya ardhini, hata namla, mpaka sisimizi, fi jahriha, katika vijitundu vyao vile sisimizi, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Subhanallah, wote hawa wanamtakia khairi, ala muallimi nnasi alkhair, kwa yule ambaye anawafundisha watu khair. Haya ni mambo ya msingi sana. Mwenyezi Mungu anasema, na hii hadithi kaipokea al-Imam Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Katika hadithi ipo katika daraja ya juu, maana sio hadithi dhaif, hadithi sahih, hadithi hasan, maana ni katika daraja za juu. Kwa hivyo yote Mwenyezi Mungu, malaika wake, viumbe wa mbingu na ardhi, mpaka sisimizi, Mtume anasema wanamtakia rehma, wanamwombea mema yule mwalimu ambaye anawafundisha watu kheri. Kwa hivyo lolote lile ambaye usichoke, usichoke. Mtoto wangu hasikii, mtoto wangu fundishe kheri, fundishe kheri. Wewe unaomba dua na malaika unaomba dua, maanake unatakiwa kheri mpaka na viumbe wote. Jitahidi, jitahidi, mwenye jifunze, alafu na wa maana yusalluna alayhi, maana yake ni maana yake ay yad'una wa yastaghfiruna lahu, maana yake wanamuombea dua alafu wanamtakia msamaha, ndio maana yake yusalluna alayhi. Maana yake wanamuombea dua. Hasa wewe kuomba dua na viumbe na kutakiwa msamaha, kwa hakika ni kitu kikubwa sana. Haya, tuende katika sharhi ya hizi dondoo au aya na hadithi ambazo tumezisoma quickly. Taalimu nnas umura dinihim wa da'watihim ila alkhairi huwa amalu al-anbiya, kuwafundisha watu mambo yanayohusiana na dini yao na kuwafundisha watu wema kiujumla ni mambo ambayo hii ni kazi ya mitume. Maana tunazungumza kuna sahibu wangu mmoja anasema kwamba hawa watu bwana hawataki kuongoka bwana, bora niachane nao watu wa mji huu. Nikamwambia kwa nini? Maana haina kheri. Wewe ukitaka kuzungumza nao katika kheri wanakupigia majungu, wanakusema. Sasa bora niachane nao. Nikamwambia sasa wewe utakuwa umeshindwa, hii ni kazi ya mitume. Huwezi kusema maneno hayo kabisa kabisa. Mtume hakusema hapa sasa hivi imefika time bora niachane nao. La, hakuna. Taalimu nnasi umura dinihim, hivi kuitana tu alhamdulillah kila alfajiri tukakutana hapa alhamdulillah, walau nusu saa walau dakika 20 khair, na ni nzito hili, na pengine mtakuwa mnapata malalamiko mingi katika hili, au pengine mtakuwa mnapata makemeo na mengi katika hili, wale wamejikusanya hivi au wale hivi wanajifanya hivi. Taban haya ni mambo ya kawaida. Mtatukanwa, mtatusiwa, mtafanywa mengi tu, haya ni mambo ya kawaida ndio, lakini ni katika kazi ya mitume. Kazi ya mitume ndio inakuwa ni ngumu hii. Taalimu nnasi umura dinihim wa da'watihim ila alkhairi huwa amalu al-anbiyai, hii ni kazi ya manabii wote wapitia na wapata misukosuko. Alladhina arsalahum Allahu liajlih, ambao mitume Amewatuma Mwenyezi Mungu kwamba waje kufanya nini? Waje kuongoza watu, irshadu nas. Fahiya a'zamu wadhifa, lakini tufahamu kwamba hii ni kazi, the best job whether you are paid or not. Hii ni wadhifa ambayo ni kazi ambayo a'zam, the best. Kwa wita wenzako, jamani, sala alfajiri hiyo sasa, mkeni kwa sala. Bwana, kuna darasa ya Qur'ani, bwana, kuna watoto wanasomeshwa tarbia malezi, bwana, kuna watoto wanasomeshwa CV, vipi, how to make their own CV, how to go and get work experience. Haya ndio mambo ya kheri na utapigwa vita, lakini a'zam wadhifa ni kazi njema. Wakhtara Allahu laha afdala khalqi, na kwa kazi hii ndio Mwenyezi Mungu akamchagua mbora wa viumbe vyake ambao ni Sayyidina Muhammad. Ha? Hii kazi hii ni the best job, alafu ndio kazi ambayo kamchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman waffaqahu Allahu lisairi ala tariqi, basi shekhe anasema yote ambaye Mwenyezi Mungu atamwafikisha kupitia katika nyayo za hawa mitume, kwa maana akafanya kazi kama hii. Sisi tunajitahidi hapa na wengine mashekhe zetu na wengine, hatujaanza leo wala haijaanza leo. Mwenyezi Mungu Sheikh anasema yote ambaye atapata taufiki ya Mwenyezi Mungu kufanya kazi hii, taalimi nasi dinihim, tuko kuwafunza watu dini yao, wa irshadihim ila alkhair, na katika kuelekeza katika jambo lote la khair, faqad nala khairan kathira, basi huyo amepata khairi kubwa sana. Hata asiwe tajiri, hata asiwe maarufu, hata asijulikane na mtu yoyote ambaye atapata taufiki ile, kupata taufiki tu katika ukae katika darsa ya khairi, majalis salihin, basi wewe umepata kheri kubwa sana, lakini hujui, kwa sababu vitu vyote hivi tunajua vipo katika account yetu sisi, file letu lipo. Kwa hivyo tujalie Mwenyezi Mungu atukubalie haya tunayofanya, wala isiingie ria wala isiingie chochote katika mioyo mwetu. Tunaendelea, Sheikh anasema faqad nala khairan kathira, basi huyu mtu atakuwa amepata khairi kubwa sana. Lima yahsulu bisababi nashri alilmi wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, katika ile nini yake, katika ile kazi yake kufanya kueneza elimu na kuamrisha mema na kukataza mabaya, min alkhairi fil ardh, kwa mambo ambayo kusambaza wema. Na si lazima uwe shekhe, yani kwa maana kwamba wewe, of course kuna mambo kitakuzungumza dini lazima ujue, lakini al khair, khair maana ni kubwa, khairi ni iko pana sana. Kuna kisima, alhamdulillah, kuna ndugu zetu mtu ana kisima anakiona huko, kuna watu wana haja ya kisima, mtu hawana maji vijijini, msikiti hali yake huko mbaya sana, maanake hata lile banda la kuku saa nyingine linakuwa afadhali. Tushatembelea sisi maeneo wallahi, kwetu huko huko East Africa, Zanzibar, yani unaweza ukatokwa na machozi yani, wallahi hali ni nzito sana. Na mtu alhamdulillah anafanya juhudi, anakwenda anachukua clip au anazungumza, basi hata kama yeye hana pesa, basi anakuwa ni kama yusahimu ila alkhair, maanake ndo ana campaign katika khairi. Part of it. Watu wanahitaji kisima, wanakwenda ndani huko, wanakwenda wapi, wanawafanyia maji watu mayatima, ndio khairi yenyewe. Khairi ndio hiyo. Unamwona mwenzako anapotoka yupo katika mrengo sio, na bado ana vumbi lile la ujahili, jahilia, unamuongoza, unampa dawa, unamlingania, hiyo ndio khairi yenyewe. Wama fihi min iqamati hujjati llahi ala nasi, na katika kufanya hili ni katika kusimamisha hoja za Mwenyezi Mungu kwa watu, kwamba watu tunawalingania wazi wazi, jamani, hii dunia ni sehemu ya kupita, ni tamu tabana, hatutaki tuipuuze. Mwenyezi Mungu anamwambia Sayyidina Muhammad, wala tansa nasibaka min ad-dunya, na usiache fungu lako katika dunia, ishi vizuri, kula kizuri, alhamdulillah, jenga, kaa pazuri, lakini usijisahau hapa ni pa kupita. Tunajifunza nini katika darasa letu ya leo hii inshallah? Quickly tunamaliza. Inna ta'lima an-nasi al-khaira min amali al-anbiya. La msingi kwanza ni kwamba kufundisha watu, kujifunza kufundisha watu khair, si lazima iwe fiqh tu au si lazima iwe tafsiri, la khair. Inna ta'lima an-nasi al-khair, kuwafunza watu khairi ni katika kazi ya mitume. Sote tuwe part and parcel of the process, sote. Fadlu ta'limi an-nasi umura dinihim hayth anna min ilmi man alima ilman au daa ila huda falahu mithla ujuri al-amilina bihi. Kwa tufahamu kwamba ubora wa kuwafundisha watu mema au kuwafundisha watu mambo ya dini yao ni kwamba yote ambaye atalifanya leo unamwelekeza, unamfunza, basi na wewe utapata ujira kama wa yule aliyotenda yale mambo ya kheri, wala hutapunguziwa chochote. Vile vile faida nyingine, adhm ajr muallim an-nas alkhair. Vile vile hapa anasema ule utukufu na ubora wa yule ambaye anawafundisha watu khair, haithu yuthni alayhi Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu humsifu mtu huyu, wayastaghfiru lahu, na humsamehe, wayastaghfir lahu ahlu samawati wal ardh, na humwombea msamaha viumbe va Mbingu na ardhi, lima yahsulu fil ardhi, kwa kile ambacho kinachopatikana katika ardhi, min alkhairi, na khairi. Unapofundisha watu khairi, takriban watu wanapata khairi, watu wanajua vipi waishi na familia zao. Mtu umemfundisha baba jukumu lake kwa watoto, kitu kikubwa hicho, maki atajifunza kwamba du, kumbe wanangu wana jukumu hili, si swala kwamba ndio tena nimeoana na huyu mama, imetokea la kutokea, riziki imekwisha, tumeachana tena, basi nishakata kamba. La, unamfahamisha mtu hawa watoto ni jukumu lako, wa anta mas'ulun amama Allah yawm alqiyama, utaulizwa bana, hukuoe kwa sababu tena mkiachana ndio ishi. La, hu anfusakum wa ahlikum nar. Aya inafanya kazi kabisa kabisa. Imetokea kitu fulani hichi, basi wazee hivi wameitwa, umeenda kuunganisha koo, umeenda kupatanisha watu. Naam. Kwa hivyo malaika na viumbe wa ardhini wote wanakufanya nini? Wanakuombea msamaha, wanakuombea dua na msamaha. Na la mwisho, fadlu da'wati ila Allahi, umuhimu au ubora wa watu kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu, wal amri bil ma'ruf, na kuamrisha mema, wan nahi 'anil munkar, na kukataza maovu. Haya ni katika mambo ambayo sisi kama Waislamu lazima tuambatane na. Katika hili la mwisho ambalo naliongezea mimi ni kwamba utakuta kwamba Uislamu popote unapokwenda naelezea swala la elimu, kwa maana kwamba hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya bila elimu. Halafu hatuwezi kukaa pasina kuongozana, lazima pawe na kiongozi. Maanake huyu ambaye ataonyesha watu adala alkhair lazima naye vile vile awe na fani ya uongozi. Kwa hivyo tujitahidini kwamba binadamu kila anapokaa asije akaona kwamba hapa niko pazuri. No, tujitizame, je, hii angle ambayo nipo mimi ni nzuri? Hapa tumekaa watoto wangu hawaathiriki vipi? Hapa tumepokaa tupo katika mstari eh? Kwa hivyo haya ni miongoni mwa kidogo tu ambayo tumejaribu inshallah kuandaa kwa leo, na nafikiri kutakuwa kuna swali hapa kidogo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Labda tu stop recording, alafu tunaweza tukachukua haya maswali insha Allah biidhnillahi alkarim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, subiri tu kidogo tupate ku stop recording. Sheikh Muhammad, unaweza ku stop kwa labda
Dakika moja.
Wacha tujaribu ku stop hapa kidogo.